Hallelujah.
Ikawa asubuhi tu nikasema, jamani, nafikiri hata sisi tuangalie mtindo huu.
And just say even us, we should watch this system and style.
Yaani wahubiri wa vijana wote wanaletwa mbele.
So now all youth, they just bring it here forward.
Unaona bwana, wakati sisi tunasimama ukame ukame tu.
While we're just standing dried up.
Leo tunabadilika.
So from today we're changing.
Haleluya.
Hallelujah.
Karibu sana brother.
You're welcome.
You're most welcome. God bless you. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus richly.
Wangapi wana furaha kuja nyumbani kwa Bwana?
How many are so happy to come to the house of the Lord?
Hii hapa ni ngome ya Mungu.
So this is the hall of God.
Na kama mchungaji wangu alivyosema kuna maboma ya okoayo.
And as Pastor said that there's a place of salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Pia hii wiki nzima ilikuwa ni wiki ya vijana inahitimishwa leo.
But also for the whole week, that's been a youth week, ending up today.
Na kwa sababu hiyo tunamshukuru Mungu kwanza kwa sisi vijana kumjua Yesu mapema.
And for that reason, we thank God first for us youth to know God earlier.
Vijana mpo?
Are you here, youth?
Kama huna Yesu itabidi uwe naye tu.
If you do not have Jesus, you need to have him.
Wenzako tunapata faida kubwa mno
You colleagues, you get so benefit to receive Christ while we're still young.
kumpokea Yesu tukiwa vijana. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo pia tunamshukuru Mungu aliyetuamini, kwa sababu amesema nyenyekeeni chini ya mkono hodari wa Mungu nanyi mtainuliwa kwa wakati wake.
So we also thank God who trusts us. So say you should humble yourself under the mighty hand of God, and you'll be exalted by his time.
Na nikakumbuka kitabu cha Waebrania 3.
And I just got to remember the book of Hebrews chapter 3.
Anasema kwa hiyo ndugu watakatifu ambao ndio nyinyi wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana Yesu
Say, now, brethren, are you those who partake in divine nature, meditate Jesus,
ambaye ni mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu, ambaye amestahili heshima kubwa kuliko Musa, ambaye naye alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu.
who is an apostle and the chief priest, was worthy great honor more than Moses, who was also faithful to the house of God.
Na akasema kama vile nyumba inavyojengwa na mtu, na kwamba yule aliyejenga anastahili heshima zaidi kuliko nyumba yenyewe.
And he said that like the house is constructed by man, the one constructs is worthy more than the house itself.
Sasa na sisi ni vijana,
So we are youth.
na sisi ni nyumba ya Mungu, si ndio?
We are the house of God.
Nasi tunajengwa, na wanaotujenga ni hao wazazi wetu wachungaji.
Now we just constructed, and the one who constructs us are our parents, the pastors.
Naomba msimame wachungaji.
Can you please stand up?
Wachungaji, naomba msimame.
Ask pastors to be on your feet.
Kanuni ya Mungu ni hii: nyumba ikijengwa, hata ingekuwa kubwa kiasi gani, aliyejenga anastahili heshima kubwa kuliko nyumba, si ndio?
The principle of God is this, that even if the house doesn't be constructed, the one who constructs is worthy of praise more than and we are constructed with the pastors in church.
Na sisi vijana tumejengwa na kanisa pamoja na watumishi ambao Mungu ametupatia, si ndio? Nao wachungaji ndio karama yetu na ndio zawadi yetu, pamoja na watumishi wengine katika vipawa mbalimbali walivyogawiwa, ikijumuisha na nyie kanisa kiujumla, ndio mnaotujenga sisi, kwa sababu ya mnakuwa pamoja na sisi, mnatuombea, sawa?
And the pastors are our gifts, together with other servants in different gifts, guiding together with the church, the one who constructs us. That's why you pray for us.
Kwa hiyo hapa nikiwakilisha vijana, mjue mbele za Mungu mna heshima kubwa zaidi kuliko sisi.
So he has, on behalf of the pastors, while you're before God, you have great honor more than us.
Haijalishi Mungu anatunyanyua kiasi gani,
It doesn't matter how God exalts you,
lakini tukija mbele yenu tunakuwa wadogo.
but when we come in before you, we become leader.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Sijawahi ona popote duniani ambapo, au hata mbinguni, ambapo aliyejengwa anapigana na mjenzi
I haven't seen any place in this world, even a place where the one who was constructed is just going against the constructor.
na aliyejenga ana mamlaka ya kubomoa, si ndio?
The one who constructs has authority to even to break it.
Na pia tunamshukuru Mungu tumepandwa katika kanisa hili.
But I also thank God because we are planted in this church.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu moja, Mungu ana tabia moja, anafanya agano na mtu, huwa anafanya agano pamoja na uzao wake, si ndio?
For one reason. God has one character when he made a covenant. He made a covenant together with the generation, the seed.
Alifanya agano na Ibrahimu na uzao wake.
He made a covenant with Abraham and his seed.
Kwa unapoitwa kuwa mtumishi, Mungu anafanya maagano na wewe na ule uzao.
So when you're called to be a servant, it's you and your generation.
Sasa sisi ndio uzao wa hawa watumishi.
So we are the generation, the seeds of these servants.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu pia kwa sababu nasi ni washiriki wa maagano ya Mungu aliyofanya.
So we also thank God because we are the partakers of the covenant that God did.
Sawa? Nakumbuka agano moja alisema mchungaji, alisema kwamba Mungu alimtokea akamwambia kwamba hakuna mtu ambaye atakaa chini yake kwa muda usiozidi miezi 6 ambaye atakuwa vile vile.
You can just remember God developed so that no one will sit under you for more than 6 months will be the same.
Si ndio?
Isn't it?
Kwa hiyo na mimi nayo shukrani kwa Mungu, na sisi wote hapa mjue hilo jambo.
So I also have gratitude to God, all of us.
Mnapotoa maneno kinywani mwenu, watu hawawezi wakabaki vile vile, kwa sababu sisi ni uzao wa agano.
When we give the words from your mouth, people will never remain the same because we are the seed of covenant.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mungu awabariki sana, nasi tunazidi kuwaheshimu.
Pastors, we as youth, God bless you. We honor you.
Kwa hiyo na vijana tulikuwa hapa kwa wiki nzima na tunahitimisha leo.
So our youth, we've been here for the whole week, and we're just winding up today. And we devoted, as you insisted, the money for construction.
Tulijitolea kama mlivyosikiliza pesa za ujenzi, lakini haikuishia hapo tu.
But it didn't end up there.
Pia tulisafisha hivi viti.
But we also do the sanitations on the chairs.
Vijana popote mlipo, kwa jinsi yoyote ulivyoshiriki,
We clean up. Youth, whatever you are and how you can put our hands together for yourself.
jipigie makofi kwanza. Alafu pia ujue kwamba kitu kimoja, matendo mema huwa hayahitaji imani ili yarekodiwe kwa Mungu.
But also know one thing, that the good deeds didn't need the faith to be recorded to God.
Na hilo ndio ufahamu. Biblia inasema kwamba iwe ni mabaya au mema yatakuja kudhihirisha siku ya mwisho, si ndio?
The Bible says that even if it's good or bad, they will be revealed at the end of the day.
Kwa hiyo matendo mema, kitu ambacho hakihitaji imani, matendo mema ili yarekodiwe, inamaanisha ili yarekodiwe, sawa?
So even the thing that doesn't require faith is the good deeds, so that they can be recorded by God.
Sisi kwa hiyo wote hapa vijana mjue jambo moja, mnapojenga nyumba ya Mungu, Daudi aliwaza kujenga nyumba ya Mungu pamoja na kanisa zima, mjue hivyo.
So all of us youth, we have to know one thing. When you construct, David started to construct the house of the Lord together with the.
Daudi alivyowaza kujenga nyumba ya Mungu, Mungu akasema mimi sikumwambia mtu yoyote, nimekuwa nikitoka hema hadi hema, lakini mwambie mtumishi wangu Daudi, nitajenga nyumba yako.
When David had a thought, God says, I didn't speak to anyone, I've been shifting, but told my servant David that I'm constructing a house.
Kwa maana hiyo, unavyojenga nyumba, Mungu anajenga uzao wako,
Therefore, when you build a house, it's like you're building your generation, isn't it?
sawa? Anajenga uzao wako, kwa sababu kazi yoyote unayoitenda iliyozaliwa na imani inajibiwa kwa jinsi tatu tofauti kwa tendo moja.
It's building your generation. Because every work that you do, which has been born by the faith, is responded in three ways different.
Kwanza, inarekodiwa mbinguni kwa ajili ya thawabu za mwisho, sawa?
The first is just get recorded for end of days.
Pili, inasimama mbele za Mungu kama sauti.
Second, stand for the Lord as the voice.
Alafu tatu, Mungu anakulipa hapa duniani.
Third, God is going to respond here while you're here on earth.
Sasa basi, nisongee sana.
Now, let me not talk much.
Naomba katibu wangu simama, tutambue uwepo wa viongozi wa vijana.
I will ask my secretary to stand up. Should recognize the secretary of YGM, Apostle Francis.
Katibu mkuu wa YGM Pastor Francis, naomba. Huyu ndio Pastor Francis, ndio katibu wetu mkuu wa YGM taifa.
So this is our secretary, YGM National.
Alafu naomba mwenyekiti wa vijana hapa kanisani kwetu asimame, Hans Pande.
And I would like to ask the chairman of youth here, Hans Pandey,
Naomba na naibu mwenyekiti pia asimame pia.
and the deputy chair, you can be on your feet.
Ulitambulishwa mchana asubuhi.
So you introduced in the morning.
Na pia katibu. Okay, anaoa. Alafu katibu Mwima, naomba simame.
The secretary
Mmoja na mzee wa Apapilwe
is Mr. Apapilwe
Adamson David.
David Adamson.
Hayupo?
Is out.
Ametoa kikoti. Hao ndio viongozi wetu.
So those are our leaders, but we also thank God for them.
Pia tunamshukuru Mungu kwa hao pia. Sasa naomba uchukue kalamu na karatasi sasa.
Now you can take a paper and pen.
Wangapi wana furaha leo?
How many so happy today?
Somo la leo zima ya wiki nzima ya vijana ilikuwa ni mwanzo mpya.
So the message, today's message, is for the theme that we have for the whole week is the new beginning.
Mwanzo mpya.
A new beginning.
Sasa mwanzo mpya unaweza ukaanza kwa jinsi nyingi.
Now, a new beginning can be started in different ways.
Nilipopewa hii commission kuja kusimama hapa mbele,
When I was recommended to come and stand here, there are some things come to my heart, and they just attached my heart, and it was too hard for me not to speak them.
kuna mambo yalikuja moyoni na yakanasa moyoni na akaniwia vigumu kutoyasema. Kwa hiyo Mungu amenitia nguvu niyaseme. Sawa?
So God has strengthened me to speak them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Katika kanisa kuna kitu tujue kwamba katika dunia hii Biblia inasema kwamba nyakati za mwisho zitakuwa ni nyakati za nini?
In church, we have to know in this world, the Bible says that the entire days are going to be terrible.
Za hatari. Si ndio? Akasema watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
It says people will be loving themselves.
Si ndio? Sasa tuko kwenye nyakati za hatari.
So we are in those dangerous days.
Hilo ndio ujue. Na kwa sababu hiyo pia mtaona kizazi kizima cha dunia chote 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 kinaelekea katika ule ule udanganyifu ili kutimiza yale maandiko ya kizazi cha hatari.
And just because of that, you can see the whole generation of the universe is just going to that lateness so that to fulfill the scriptures.
Sasa kanisa kama kanisa, ukishakuwa kiumbe kipya, maisha yako yatakiwa yaanze upya.
Now ask the church, once you become a new creature, your life must start new.
Na tuko kwenye mfumo tofauti kabisa.
And we're a very different system.
Huwa nasikitika ambapo mtu anajaribu kutumikia maagano mawili kwa muda mmoja.
I feel so pity when somebody is trying to serve the two covenants at one time.
Maandiko yote yafaa kwa kufundisha, lakini lazima ujue umezaliwa wapi.
So you must know where you were born.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Biblia inasema kwamba agano la kwanza
The Bible says that the first covenant
Lilikuwa dhaifu kwa jinsi ya mwili.
It was weak in flesh.
Sawa? Lakini Agano Jipya, Yesu ameusulubu mwili na kuziadhibu dhambi zake kupitia mwili.
But the new covenant, that Christ has striped the flesh through the body.
Sawa? Hicho cha kwanza.
So that's first.
Inamaanisha mtu yeyote ambaye sio kiumbe kipya, mwili wake haujasulubiwa.
It means that anyone who is not a new creature is what?
Sawa? Na kama ndio hivyo, mwili unamtawala.
And if it's that so, then the body has the leader.
Sawa? Na kama unamtawala, Biblia inasema kwamba yeyote anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi.
As the leader, the Bible says that whoever sin is a slave for sin.
Na kanuni ya utumwa ni hivi: ukiwa bwana wa mtu, wewe ndio una mamlaka ya kumfanya chochote kile utakavyotaka.
And when you become a master of someone, you are the one with authority to do everything you want.
Angalia Mathayo
You can look at Matthew
20
20
kuanzia mstari wa 20.
from verse 20.
Okay. Tuache hapo hapo. Tuanze kwanza na Wakorintho wa kwanza kuanzia 3.
Let's start with 1 Corinthians chapter 3.
Pale anasema kwamba msingi, hakuna msingi mwingine isipokuwa huu wa Kristo.
Saying that there is no any other foundation except the one of Jesus.
Na kila mtu aangalie vile jinsi anavyojenga.
And everyone should behold how he constructs.
Umefika eh?
Are you there?
Kuanzia 11, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuweka, yaani Yesu Kristo.
From 11.
Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itadhihirishwa, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utajaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani.
Now if anyone,
Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini kana kwamba ni kwa moto. Bwana Yesu asifiwe.
so that's the word of God.
Ukiwa kiumbe kipya, tumesema hili agano tofauti.
So when you become a new creature, a very new covenant,
Agano hili jipya, unapookoka unafanywa kiumbe kipya. Biblia inasema kwamba yeye aliyekuwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipya.
when you get saved, whoever who is in Christ is a new creature.
Ile kiumbe kipya ndio kilichozaliwa mara ya pili.
That new creature, the one which was born in second time, and
Na kwenye Yohana wa kwanza anasema hivi, mwana wa Mungu hatendi dhambi.
1 John says, the Son of God doesn't sin.
Alafu anakaza zaidi, anasema wala hawezi kutenda dhambi.
And say he cannot do sin, and gave the reason,
Alafu anatoa sababu, kwa sababu uzao wa Mungu akaa ndani yake.
because the seed of God dwells in him.
Sawa? Kwa kama wewe ni kiumbe kipya,
So if you are a new creature, you are the Son of God.
wewe ni mwana wa Mungu, hauwezi kutenda dhambi.
You cannot sin.
Sasa
Now,
lazima ugawanye vizuri maneno.
you have to separate the words clearly.
Kilichozaliwa kwa roho ni nini?
That which was born by the Spirit is the Spirit.
Na kilichozaliwa kwa mwili?
The one which was born in flesh is flesh.
Damu na nyama hazitaurithi ufalme wa Mungu, si ndio?
So the blood and flesh will never inherit the kingdom of God.
Kwa hiyo anaposema mwana wa Mungu hatendi dhambi, ujue ni roho yako.
So when it says the Son of God doesn't sin, it's your heart.
Hiyo ndio habari njema, ujue roho yako haiwezi kutenda dhambi.
So that's that your spirit, it will never sin.
Sawa? Kwa sababu Mungu akaa ndani yake.
Because God dwells within it.
Kwa sababu hiyo unayo nguvu tofauti na agano la kale.
For that reason, you have power different from that.
Agano la kale linasema usitende dhambi, lakini dhambi ziko ndani.
The Old Testament is saying, but the sin is still there.
Lakini agano jipya linasema usitende dhambi kwa sababu dhambi zimetolewa kwako katika roho yako.
The New Testament is saying, do not sin because the sin has been washed out from your spirit.
Sawa? Na mwili wako umedhulumiwa, ambao wenyewe asili ya dhambi haijatolewa, lakini nguvu yake imepigwa.
And your body has been crucified so that regions not has been destroyed.
Sawa? Kwa hiyo anasema yeye aenendaye kwa mwili anatenda dhambi, kwa sababu mwili hauwezi kutii amri za Mungu.
So it says the one who walks on flesh is in sin. Because
Lakini yeye aenendaye kwa kufuata Roho
I guess the one who goes with the Spirit,
hawezi kutenda dhambi.
he cannot sin.
Kwenye Wagalatia 5 anasema basi enendeni kwa Roho.
And the book of Galatians says, go with the Spirit, go with the Spirit,
Enendeni kwa nini? Kwa Roho, nanyi hamtatenda dhambi.
and you will never sin.
Kwa hiyo ukitaka usitende dhambi, enenda kwa nini?
So if you don't want to sin,
Kwa sababu gani?
go with the Spirit.
Roho yako haiwezi kufanya nini?
Because your spirit cannot sin.
Hajasema fuata sheria ili usitende dhambi.
Did it say follow the laws?
Sawa? Amesema enenda kwa nini?
It says go The Spirit.
Kwa roho, kwa sababu roho yako haiwezi kutenda dhambi.
Because your spirits can never sin.
Yeye ambaye alikuwa hajui dhambi alifanyika dhambi.
So the one who didn't know sins made sins.
Wakorintho wa pili 5, waraka wa pili wa Korintho 5
2 Corinthians chapter 5
anasema Yesu ambaye alikuwa yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
say, for he who knew no sins, he made sins for us so that we can become righteousness of God.
Ujue jambo moja, Mungu hatendi dhambi wala hawezi kutenda dhambi. Kwa sababu gani?
You have to know that God doesn't sin
Kwa sababu moja, dhambi sio asili yake.
because of one reason. Sin is not his origin.
Sio kwa sababu anakumbuka sheria zote.
Not because he reminds all the laws.
Sawa? Na tunaposema Mungu hayuko chini ya sheria, haimaanishi anatenda dhambi.
And we say that God is not under the law, it doesn't mean that he sins.
Kuna sheria, kwa mfano, hapa mfano, kuna sheria ipo
Just for example, there is a statute
kule shule ya msingi na olevo inasema watoto wa kike wasipate ujauzito, si ndio?
there at Oliver in primary,
Si ndio?
isn't it?
Ile sheria usipate ujauzito inawahusu wanawake tu, si ndio?
That law that you shouldn't get pregnant. It's just for women.
Atakayetii ile sheria hatapata ujauzito, sawa?
So the one who obey the law will never get pregnant.
Lakini wanaume hawako chini ya ile sheria, sawa?
But the men are not under that law.
Lakini kwa kutokuwa chini ya sheria haiwafanyi wapate ujauzito, si ndio?
But just because they're not under the law, it doesn't make them to get pregnant.
Kwa sababu wao ingawa hawako chini ya ile sheria, lakini wanazaa matunda yale yale ya kutopata ujauzito.
Because though they're not under the law, but they give the same fruits not have to be pregnant.
Ndivyo ilivyo kwa sisi wote ambao ni viumbe vipya.
That's how it is for us who we are new creation.
Sisi hatutendi dhambi sio kwa sababu tunatii sheria, bali kwa sababu asili ya Mungu iko ndani yetu.
We do not sin because but it's just because the origin of God is within us.
Asili ya kutoweza kutenda dhambi iko ndani yetu.
The origin of not to sin is within us.
Kwa hiyo inaposema Yesu ni mwisho wa sheria.
So when we say that Jesus is the end of the law, when Jesus came in the New Testament,
Yesu alipokuja Agano Jipya imebadilisha hii udhaifu wa sheria ya kutopata ujauzito mfano, ili iwe imara, inamaanisha itakiwa imbadilishe yule mwanamke asiwe na uwezo wa kupata ujauzito, sawa?
it got changed for instance, for that it to be strength. It means it has to change the woman not to have the ability to get pregnant.
Lakini kwa sababu ya udhaifu wake wa ile sheria, wale hata kama hatapata ujauzito lakini bado ana dhambi, ana hali ya kupata ujauzito, sawa?
But just because of the weakness, even if she won't get pregnant, but it still will be there.
Lakini sasa sisi tuko tofauti, na huo ndio utakatifu wa kweli.
But we're different. And that's the true salvation.
Unapokuwa hautendi dhambi sio kwa sababu unafuata sheria.
When you do not sin, not because you follow the laws.
Ujue hilo.
You have to know that there are three laws.
Kuna sheria tatu: roho ya uzima, sheria ya imani na sheria ya upendo.
The law of life, faith, and love.
Hizo tumewekewa ndani yetu,
Those have been set in us,
sawa? Na ndizo zinazoongoza Agano Jipya, kwa sababu ni asili yetu ndani yetu, sawa?
and the one which reads the New Testament, because it's our origin in us.
Sasa kuna tatizo moja.
Now there is one problem.
Ukiwa umempokea Yesu alafu hujabadilisha akili, utawaza kama mtu wa Agano la Kale, utawaza kama mtu ambaye yuko chini ya sheria, hivyo utatenda dhambi.
When you receive Christ and you're not transformed, you will think like the former person and you're going to sin.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hivyo akasema msifuatishe namna ya dunia hii.
So he said you should not lead the way of this universe.
Hiyo ni Warumi 12
That's Romans 12,
kuanzia 1 hadi 2.
from first verse to second verse.
Anasema msifuatishe namna ya dunia hii.
Do not go as the universe.
Kwa nini?
Why?
Akasema bali mtoe, mgeuze nia upya, si ndio?
But you should be transformed and devote yourself as the living sacrifice.
Na mtoe mili yenu kuwa dhabihu iliyo hai. Sasa kuna, naomba nielekee ule mstari unaosema kwamba kizazi hiki cha zinaa na kibaya kinataka ishara, lakini hakitapewa ishara isipokuwa ile ya Yona.
We need to have that verse of this generation that needs the signs, but the signs were never given.
Kwa hiyo Yesu anamaanisha kizazi hiki hasa cha nyakati za mwisho ni kibaya na ni cha nini?
So Jesus means that these generations is too bad and the fornications
Cha zinaa. Sawa? Na kinatembea kwa namna yake hiyo hiyo ya ubaya na nini?
and works in its own way, bad and fornication.
Na zinaa. Kwa hiyo namna ya dunia hii ipo katika hapo.
So a way of this universe is in that place, fornication and bad desires.
Zinaa, tamaa mbaya. Sawa? Sasa usipokuwa unamtafuta Yesu na kuijua kweli iliyo ndani yako, utajikuta unafuatisha namna ya dunia hii bila kujua.
So if you won't look for Jesus and know the truth that is in within you, you will find that you go the way of this universe without knowing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mwambie mwenzako usifuatishe dunia hii.
Tell your neighbor, do not follow the universe.
Usifuatishe dunia hii.
Do not follow the universe.
Usifuatishe dunia hii.
Do not follow the universe.
Ni dunia ya watu wanaojipenda wenyewe na wapenda pesa.
It's the world of those who love themselves and love money.
Sisi tulio ndani ya ufalme wa Mungu, ufalme kwanza, afu mengine anafanya nini?
But we who are in Christ, the first the kingdom, and other things shall be added.
Tutaongezewa. Lakini namna ya dunia hii ni pesa kwanza, alafu Mungu baadaye.
But the way of this world is money first and God later.
Unaelewa?
Have you understand?
Namna ya dunia hii iko chini
The way of this world, it is
ya mamlaka ya dunia hii.
Under the authority of this world.
Haina nguvu hata ya kupata hela.
It doesn't have power even to have money.
Kwa hiyo wana struggle.
So they do struggle because as the sins get more, that's how the toughest of life.
Kwa nini? Dhambi zinavyoongezeka ndivyo ugumu wa maisha unazidi kuongezeka. Na kadri tunavyozidi kuongezeka hivi, dhambi inazidi kuongezeka.
And as we increase,
Sawa? Sasa kwa sababu hiyo ugumu wa maisha unazidi kuwa mkubwa duniani na utumwa unazidi kuwa mwingi.
so for that reason, life became hard.
Sasa kwa sababu hiyo, kwa sababu ndani yao kuna dhambi ya kupenda pesa, watakuwa wapenda pesa zaidi.
Just because in them they love money, they just want to get the money.
Kwa hiyo usipokuwa makini unaweza kujikuta unatembea kwenye mstari huo huo hata kama wewe ni mwana wa Mungu.
So if you won't be careful, you're going to find yourself walking on the same line.
Sawa? Kwa hiyo sisi hatutakiwi priority zetu tunatakiwa tuzibadilishe, yaani mpangilio au vitu vya muhimu katika maisha yetu, vipaumbele vimepaswa vibadilishwe.
So our priorities, so we shouldn't change our priorities.
Sawa? Vibadilishwe.
So it has to be changed.
Mungu alifanya kazi siku ngapi?
That God
6. Si ndio?
did work for 6 days
Amepumzika mpaka leo. Biblia inasema kwamba maana tangu kipindi kile mpaka leo amepumzika.
and he got rest till now. And the Bible says till the time, even now, he still rests.
Si ndio? Kwa nini aliweza kupumzika hivyo? Kwa sababu utendaji kazi wa Mungu ni tofauti.
Why God rest?
Yeye Mungu sio mtumwa wa vitu anavyofanya.
Because the working system of God, God is not slave on things which he do.
Ukiwa mtumwa wa kazi ni kazi ile ambayo utakuwa unafanya kila siku.
He is not slave on work which he do every day.
Lakini ukiwa unaweza ukatengeneza mifumo ikaanza kukutumikia
But if you can make the system and start to work on it,
wewe, unatembea kama namna ya Mungu na sio kama namna ya dunia hii.
you're walking just like how God works and not according to this world.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu amesema hatuwezi tukatumikia mali na nini? Na Mungu.
Because Jesus said we cannot minister the wealth in Jesus.
Sasa inamaanisha sisi mali zitutumikie
So it means that the wealth should save us so that we remain serving God only.
ili sisi tubaki tunamtumikia Mungu mwenyewe. Si ndio? Lakini sasa jiulize mwenyewe, unamtumikia nani mpaka sasa?
But ask yourself, whom do you serve till now?
Tuna muda gani tunaotumia mbele za Mungu na mbele za kazi?
Which time do we have to serve God and work?
Na nasema kipaumbele, angalia Biblia inasema kwamba asiyefanya kazi na asile, si ndio?
The Bible says that one who doesn't work, let him eat.
Angalia mfano mzuri wa kipaumbele cha Mtume Paulo.
We can just behold
Kwenye maandiko anasema alifanya kazi mchana usiku.
that the priorities of Apostle Paul said to work day and night,
Sawa? Lakini alimtumikia Mungu mchana usiku.
but he also ministered God day and night.
Na ukiangalia kilichokuwa cha kwanza kwake ni ufalme wa Mungu.
And you can see the first thing to him was the kingdom of God.
Sawa? Na sisi hivyo hivyo tufanye kazi mchana usiku, lakini cha kwanza ni ufalme wa Mungu.
And us we here, so we should work day and night, but the very first thing is the kingdom of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa hiyo ukijua hivyo kwamba wewe ni mwana wa Mungu na ndani yako hauwezi kutenda dhambi, na matendo yako kumbuka hayakuokoi.
So if you know that, that you are the Son of God, and within you cannot sin, now your deeds cannot save you.
Kinachokuokoa ni Yesu, si ndio?
What saves you is Jesus.
Lakini nataka tujue jambo moja, faida za matendo au kuzaa matunda kwa mwana wa Mungu.
But I need us to know one thing, the importance of the deeds, or to give us the fruits of the man of God.
Tufanye mpango, tubadilike jinsi tunavyozaa matunda kwa Mungu.
We should make a progress that we should change to bear the fruits to God.
Bwana Yesu asifiwe. Tubadilike jinsi tunavyozaa matunda kwa Mungu.
We should change on how we bear fruits to God.
Ibrahimu alimwamini Mungu ikahesabia kuwa kwake haki.
Abraham trusted God, it was counted righteousness, and he got tested.
Akajaribiwa, Mungu aone kama ile imani inazaa matendo.
So that God saw that the faith is doing work.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa matendo yanazaliwa kwa jinsi mbili.
Now the deeds are just bearing two things.
Unaweza kutenda matendo mema kwa sababu umetii sheria.
You can do the good deeds because you have just followed the law.
Sheria inazaa matendo.
Because the law makes deeds.
Biblia inasema kwamba basi torati haikuja kwa imani.
Bible says the Torah didn't come with the faith.
Galatia
Galatians 3.
3:14 hiyo. Torati haikuja kwa imani. Kwa hiyo unaweza kutenda matendo mema pasipo nini?
So Torah didn't come with faith. So you can do good deeds without faith.
Imani. Na ndio wao unawasikia huko wanasema mimi sitendi dhambi, mimi sizini, mimi sifanyi hivi, mimi sifanyi hivi, lakini hana Yesu.
So those are people who we can see that they do not sin, but they do not have Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Inamaanisha wale wanatenda matendo yao mema yale, kama ni kuwapa watu wahitaji na nini na nini, lakini kutokana na sheria.
So it means they do good deeds, but just under the law.
Lakini pia imani inazaa matendo.
But also faith, it bears deeds.
Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu aliweza kumtoa Isaka sio kwa sababu ya sheria, bali Biblia kwenye Waebrania 11 inasema alimwamini Mungu afufuaye wafu, kwamba akishamchinja atamfufua.
Abraham gave Isaac, not because of the law, but the Bible tells that he believed God who rose the dead.
Bwana Yesu asifiwe.
But once he slaughtered him, God will raise him.
Kwa kilichozaa ile tendo la kwenda kumtoa sadaka halikuwa ni utii wa neno la Mungu la ile sheria, ilikuwa ni ile imani, utii wa imani kwamba Mungu naenda kumtoa lakini najua atafufuliwa.
So that what bear the deeds, it was the obedience. It wasn't the obedience of the word, but it was the faith that I'm going to give, but
Kwa kilichozaa yale matendo ni nini? Ni imani.
what bears action, it was faith.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama unakiri unaye Yesu, imekupasa uzae matunda sawasawa na Injili inavyosema.
So if you confess that you have Jesus, it's supposed to bear fruit according to the gospel saints.
Bwana Yesu asifiwe. Imekupasa kufanya nini? Uzae matunda sawasawa na Injili inavyosema.
You have to bear the fruits according to the gospel.
Wewe ni kiumbe kipya, matunda yake ni kuishi kama asili ya Mungu ya kutotenda dhambi.
You are the new creator. You have to live according to the nature of God, not to sin.
Bwana Yesu asifiwe. Hata yule Rahabu Rahabu yule kahaba, yeye alisikia kwa habari ya Israeli na mambo makubwa ambayo Mungu amefanya, na akawa ameamini hadi akawaambia wale walinzi, wale wachunguzi, akasema mji wote huu unatetemeka na nguvu zimewaishia ndani yao, kwa sababu tunajua lazima huu mji mtauchukua.
Rahab, he heard about Israel, the great deeds that God did. And she got to believe the whole city struggle because we know that you must conquer the city.
Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha mtu huyu alikuwa ameshaamini.
Seeing that the person had believed already,
Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya ile imani ikawa imezaa matunda ya kuwatunza wale wapelelezi wa Israeli.
and because of the faith came the opportunity to keep.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa na sisi ni hivyo hivyo, hatuzai matunda ya haki kutokana na sheria.
So we do not bear seed. We do not give the fruits because of the law.
Kiumbe kipya anazaa matunda ya haki kwa imani.
The new nature give the good righteousness by faith.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi anasema hivi, haki ya Mungu, haki ya Mungu hapa sio ile haki ya kimahakama.
See, the righteousness of God.
Haki ya Mungu ni asili ya Mungu na utendaji kazi wake wa Mungu au tabia ya Mungu.
So the righteousness of God is the origin of God and how He works.
Ndio maana ya haki ya Mungu.
That's the meaning of the righteousness of God.
Na hii haki ya Mungu hudhihirishwa kutoka imani hata imani.
And that's get faith to faith.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe umefanyika asili na namna ya Mungu.
Now you have met the origin and the work, how the way of God.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usije hata siku moja ukasema mimi nimeokoka basi natosha.
So do not even one day say that I'm saved and this is enough.
Kuna siku
You know, there is a day
Mungu alikuwa ananifundisha.
God was teaching me.
Kwa ambao unasoma Zaburi 16 inasema mkinywa wangu hunifundisha usiku, si ndio?
Those who read Psalm 16. See that?
Kwa hiyo unaweza pia ukafundishwa na Mungu ukiwa umelala katika ndoto.
So even can even be taught by God, even while you sleep.
Sasa nikawa nafundishwa somo moja.
So I got taught one lesson.
Lile somo lilikuwa linahusu limitations za wana wa Mungu.
So the lesson was about the limitations of the people of God,
Vizuizi vinavyotokea kwa wana wa Mungu kwa sababu ya kutotembea sawa sawa na Injili inavyosema. Bwana Yesu asifiwe.
because not working according to the gospel.
Sasa mwishoni ikaja swali, je, tuache kuomba kwa sababu neema ipo?
Now, it came a question. So we shouldn't pray because there is grace?
Jibu ni hapana, si ndio?
The answer is no.
Kwa nini unaomba?
Why do you pray?
Vivyo hivyo neema ipo na matendo ya yote tunayatenda kwa ile neema ya Mungu.
The grace is there.
Bwana Yesu asifiwe.
And we did all these things because of the grace.
Na neema